Bana, niko Bonyokwa kwa Gerald Mathias Mdamu, lakini stori nyingi sana Mathias kapiga stori nyingi sana sana sana. Imefikia kipindi lazima stori yake iwe na mwendelezo. Kwa sababu gani? Naomba kwenye hili swala Gerald Mathias Mdamu usiache kulifuatilia, kwa sababu kaongea vitu vingi sana ambavyo wewe uvijui na kuhusu ajali yake, na utagundua vitu vingi sana. Na kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na mawazo mapana, ukimsikiza Gerald utaelewa mpira wa Tanzania nini kinatakiwa kifanyike. Sisi hapa tushafika Bonyokwa stendi hapa, umetuambia tupite barabara ya Mbunge. Naona tunakwenda tu hatufiki, mabonde kibao. Bado tuendelee kuja?
Unaingia hapo mkono wako wa kushoto kuna duka alafu kuna njia katikati.
Utakuwa umesimama nje hapo. Haya, sawa.
Nitakuwa nimesimama nje ili unione.
Kwa hiyo sisi tuje mpaka tukuone wewe.
Sio mchezo.
Karibuni.
Shemeji yo, shemeji yo.
Asante.
Ila shemeji kapambana, shemeji kapambana. Katika watu ambao natakiwa niwasifie, huyu bibi kapambana kwa sababu huyu yule mgonjwa ifikia kipindi, yani hata ungekuwa wewe alishaachwa na kila mtu, lakini wenzetu wameoa.
Shemeji yuko naye.
Wanawake kama hawa kuwapata sasa hivi ni ngumu sana. Lakini shemeji, kuna kitu bwana MC mimi kilinikera wakati umefika Moshi, ulivyopewa vitu vya mumeo, kwa nini ukaanza kuichokonoa simu?
Sasa jamani, tunaacha tu ndugu na marafiki na majamaa tuwape taarifa kwamba rafiki yenu
Simu za mume wewe umezichokonoa za nini? Na tuongee serious.
niliziwasha.
Ulivyochokonoa simu yake ulikuta nini?
Nilipigwa na kitu kizito.
Wakati unapata taarifa za jamaa amepata ajali, ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa nipo tu nyumbani, nilikuwa nimepata ajali.
Nani alikwambia kama jamaa amepata ajali? Nani?
Baba mwenye nyumba wetu ndo aliniambia, kwa sababu mimi nilikuwa tu nipo ndani, ilikuwa ni asubuhi tu mapema hivi, kuna majira ya saa 6 hivi, akanifuata
Saa 6 mchana au usiku?
saa 6 asubuhi ule muda ambao ananitafutaga mimi akitoka mazoezi.
Asubuhi. Hivi saa 6 ni asubuhi mchana?
Saa 6 ni asubuhi, mchana kuanzia saa 8.
Saa 6 mchana.
Saa 6 mchana. Saa 6 mchana.
Okay, tuendelee haya.
Kagongea hodi, kaniita, akaniambia una taarifa yoyote? Nikamwambia kuhusu nini? Akaniambia umewasiliana na Gerald? Nikamwambia muda wake ndio huu, huwa ananitafuta anapotoka mazoezini. Saa 6 hivi huwa asubuhi akienda mazoezini, saa 6 anaporudi ananitafuta. Akaniambia kwa hujasikia chochote na hujui chochote? Nikamwambia kuna nini? Akawa anaogopa kuniambia sasa. Akatoka, mimi nikamfuata. Nikamwambia kuna nini mzee? Akaniambia bwana, wakina Gerald wamepata ajali, ila Gerald ndio kaumia sana. Hajaniambia kama kavunjika au nini, akaniambia tu wakina Gerald wamepata ajali ila Gerald ndio kaumia sana. Nikabidi nitoke nje sasa. Nimetoka nje, hapo nje tulipokuwa tunaishi nje kuna duka. Sasa ambaye yupo kwenye lile duka huwa ana mahusiano na polisi, huwa kuna magrupu grupu yale. Akaniambia shemeji, umesikia chochote kile? Nikamwambia nimesikia polisi wamepata ajali. Ndio hivyo bwana, Gerald kavunjika miguu yote miwili.
Alafu anaongea kama kawaida tu.
Huyo mwenye duka huyo.
Kuna watu wana roho ngumu.
Mzee mwenye nyumba hakuniambia kwamba Gerald, aliniambia tu Gerald ndo kaumia sana.
Alikwambia kiutu uzima.
Ila nilivyotoka nje ndo huyo ambaye yupo dukani ndo akaniambia kwamba Gerald kaumia bwana, kavunjika miguu yote miwili.
Miguu yote miwili.
Yaani huyo bwana alivyoongea Israeli kama alikuwa anamtaka udada.
Yaani huyo ndo alimia.
Mambo gani ya kumwambia mtu hivyo eh?
Inawezekana. Alikuwa alisoma na basi.
Tuendelee jamani.
Basi.
Basi sasa ndo nikawa bado siamini. Basi nikawa tu nimelipokea hilo swala, nikakuwa tu nipo ndani peke yangu sana, nikawa nasali. Isiwe kweli, na kama kaumia isiwe kaumia, kama kavunjika hivyo.
Shemeji ni Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Okay.
Nikawa ndani nimekaa peke yangu. Nimekaa kwa sababu nilikuwa na mtoto mchanga.
Du.
Nimekaa ndani, nimekaa ndani, nimekaa ndani, baadaye majira kama ya saa 10 naenda saa 11 hivi.
Namba Gerald ikanipigia simu. Aliponipigia simu akaongea mwenyewe Gerald. Na alivyoongea mwenyewe, kaongea kama mtu ambaye tulikuwa tumeongea nusu saa kabla, yani anacheka kama vile vile kama tunavyoishi kila siku.
Kawaida ana roho ngumu yule. Ana roho ngumu sana.
Unajua wakati huo na yeye pia alikuwa kama yani naye kapigwa na butwa.
Sasa amesema pale kama ana ganzi.
Amepigwa na butwa kwa hiyo ana ganzi.
Kanipigia simu, halo halo, vipi mke wangu, poa vipi? Poa. Wewe Gerald, mimi vipi? Mbona nimesikia umepata ajali, umeumia, mbona unaongea kama uko poa tu? Ah, na nikamwambia kama tumepata ajali mimi nimeumia. Nikamwambia, kaniambia wameniambia tu majirani na mitandao nimeona umpata ajali umevunjika miguu yote miwili. Ah, achana nao mitandao bwana wewe. Sikumpata ajali ila nimechubuka tu. Nimechubuka tu kidogo. Katulia basi nikawa na amani kuanzia hapo. Akaniambia basi baadaye nitakupigia, ngoja kwanza tupo hospitali hapa tunasafisha safisha vidonda. Tulivyochubuka chubuka na wenzake sasa. Nikamwambia poa. Nikawa na furaha, nikawa na amani, nikaendelea na kazi zangu zingine. Taarifa habari ya saa 1 kutoka hapo kupatikana tena. Taarifa habari, mkuja kuona taarifa habari ya ile ya saa 2. Wametangaza taarifa habari ya kipindi cha michezo, wakasema kwamba polisi wamepata ajali, katika watu waliopata ajali Gerald Mathias ndio kaumia sana na hivi sasa Gerald anaingizwa ICU. Yaani ile taarifa habari ndio nilifanya sasa niseme yani kila kitu yani kiufupi yani pale nikaona kila kitu sasa ndio kimepotea.
Ukajua huyu bwana alikwambia kumbe alikuwa anakutia nguvu tu, alikuwa anakudanganya.
Hakutia nguvu.
Mpaka nikatamani kwamba angeniambia tu ukweli, maana angeniambia yeye isingeniumiza kama vile nilivyosikia taarifa habari anaingizwa ICU.
Na inavyoonekana wewe unampenda sana mumeo. Ndio maana akaona mke wangu anavyonipenda nikimwambia hapa.
Nitamuumiza huyu.
Mahaba hayo.
Basi kutoka hapo nikawa tena sikulala. Sikulala ndugu zangu.
Moshi ukaenda lini za kesho yake?
Siku ya tatu yake, kesho yake asubuhi nikasikiliza kwa sababu nilikuwa sina hela. Kesho yake asubuhi ikabidi ndugu na marafiki wanitafute, hadi kaka yake akanitafuta. Kaka yake akaniambia kwamba mimi naelekea Moshi, ila wewe baki, kwa sababu nilikuwa na mtoto mchanga. Baki hapo hapo nyumbani, naenda Moshi, kila kitu kitachoendelea kule nitakutaarifu. Lakini bado roho ilikuwa hailiziki.
Of course, ya mtu wako wa karibu haiwezekani.
Ndio.
Nikawa tu nimetulia pale. Mungu tu Asumani akanitafuta MC nani sijui Malale sijui wa polisi kule. Akanitafuta yule.
Malale 50 huyo.
Akanitafuta.
Kocha.
Sasa alivyonitafuta akanipa ile taarifa, akanipa pole, afu akaniambia kuna hela nakutumia hapo. Nikasema asante Yesu, hiyo hela ikiingia tu hapa mimi nimeondoka.
Moshi.
Kipindi hiko alikuwa anakaa wapi kabla ya kuja huko Bonyokwa?
Tabata.
Nilikuwa nataka Kimanga, nilikuwa nakaa
Tabata.
Pale wapi wanaita nini pale?
pale Kisavana.
Savana.
Savana.
Kweli akaniingizia 500,000. Nikaenda kukata tiketi ya kesho, maana alivyonitumia leo, nikaenda kukata tiketi ya kesho Moshi. Mtoto nikaenda kwa majirani nikamkabidhi yule wa kwanza mkubwa, kwa kuwa nilikuwa siwezi kusafiri na watu wawili. Kwa sababu nilikuwa kuna matatizo.
Yule mchanga kwenda naye.
Mchana nikaondoka naye. Yule mkubwa nikaenda kumkabidhi kwa watu. Nilipofika pale hospitalini sasa ndo nikawapigia simu ndugu zake walikuwa ambao tayari washafika kule.
Atafika.
Kanichukua akaniweka pale akaniambia, umefika hadi huku juu, si ungesubiri tu kule? Nikamwambia hapana, singeweza kusubiri kwa sababu sipati kitu ambacho kimenyoka. Nimekuja tu nijishuhudie mwenyewe. Akaniambia Gerald yuko odini, lakini hali ile kwa nao Gerald kwa sasa hivi kachanganikiwa. Amfahamu mtu yote anaingia kule anamfokea. Yaani ni mtu ambaye amechanganyikiwa, unajua ila ajali we nani, we nesi au wewe dada yake au babake, mtu yote yule anamfokea, yani ni mkali kiufupi. Kwa hiyo huwezi kwenda kumuona sasa hivi. Subiri kwanza mpaka daktari atakapotuambia kama kuna mtu ataweza kwenda kumuona, kwa sababu unaweza pale baba anaweza akakurusha kitu chochote kile akakuumiza, unajua ile, kwa sababu mtu kachanganyikiwa, hamjui mtu. Nikasema mimi nipelekeni tu odini nikamuone. Mimi atanijua tu.
Mimi ndo barafu ya mimi barafu.
Akishindwa kunijua na mimi tena, basi kweli kachanganyikiwa.
Mie tena hata mie.
Nikamwambia mimi nipelekeni, mimi atanijua tu. Dada zake, sisi wenyewe hatufokea. Kwa kana anakuambia anakuambia kwa tukikaa tuambia wanangu tusishuke daraja wanangu, yaani tupambane, yaani tupo top 2 top 4, anawaambia dada zake hao.
Sasa nyie nani? Bana.
Anadhania ni wachezaji wenzie.
Yaani anafanya
Akasema kabidi niende mimi na dada yake anipeleke aliko Gerald. Manesi akaturuhusu mpelekeni, wakamuelekeza vile hali ya Gerald alivyo, kwa hiyo usishangae hata kupokea hayuko sawa, sio yeye pale. Kwa hiyo tutakutana naye kukubaliana nalo. Sawa? Mimi nikafika tukaingia diodini. Tumeingia diodini, dada yake akanifunulia alipo Gerald, akasimama tu pembeni. Kanitanguliza mimi afu ndio yeye nyuma yangu.
Ucheze matusi.
Mimi nikaingia aliko Gerald pale, nilipoingia hata mimi sijaongea, akaanza kuongea Gerald, ah, mke wangu wao.
Ai. Jirani naye jirani kumbe beki azikabi.
Kweli.
Mitusi yote anagombana watu.
Kaka wanasemaga hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mpaka manesi.
Chai imeingia, mkate ndo yeye.
Unajua ile mkame?
Matusi yote chali.
Kwa hiyo akata mke wangu.
Mke wangu wao.
Ai.
Ah, mambo poa vipi?
Gerald mpumbavu.
Fresh. Nimekuja hadi huku, si nilikwambia usubirie mimi nitafika Dar siku mbili hizi hizi. Nikamwambia nisingeweza kuvumilia, nikaamua tu nije nikuone kwa sababu nimesikia umeumia sana. Nimeumia kweli, akawa ananifunulia sasa majeraha yake. Yaani ongeleni kama ni mtu ambaye yuko fine vile vile kama ninavyomjua. Kanifunulia majeraha yake, kanionyesha kila kitu, nimeumia bwana. Umekuja na mtoto? Nikamwambia nimekuja naye tu mmoja mmoja nimemwacha.
Wewe ulivyoona kile kidonda, kwa sababu yeye alikuwa amekuambia kwenye story, lakini pale alipokufunulia ukakiona kwa macho yako, ulipata hisia gani pale?
Niliona tu kama nimemwona tu Gerald akiwa mzima. Kiukweli. Sikustuka wala sikufanya chochote. Niliona tu kama nimemwona mtu akiwa mzima. Nikamwambia, yani sikutaka kumpa ile mshtuko wa nini, yani pale nasema na mimi kama Mungu alinifunga nisistuke.
Ndio.
Yaani kiukweli nilichukulia kawaida sana.
Jojo aliumia mshikaji.
Kwa sababu hadi mifupa ilikuwa unaiona.
Mfupa wote unaonekana.
Naona lakini huyu yani kweli Mungu.
Hapa kuna kipande cha mfupa hakipo.
Yaani naweza kusema Mungu tu alinifunga nisistuke. Nikamfunika dada yake mpaka ikabidi atupishe. Akaniambia mimi naenda nje.
Falaga hapo zinakuja.
Nikabaki na Gerald nikapiga naye story kama kawaida, akanielekeza mpaka jinsi ajali ilivyokuwepo.
Alilegea, yani nani alilegea?
Mambo Faraga
Vitu vyake nani alikupa?
alinigea Asani. Asani.
Sawa, alikupa nini na nini?
Alinigea kila kitu cha Gerald, nguo, mabegi yake mpaka na simu zake. Nikazipokea alivyonigea simu zake, nikazichukua,
Watu wakawa wanapiga.
Ndugu zake.
Si marafiki, rafiki watu wanapiga simu, ndio
marafiki zake.
Marafiki lazima wapige kwa sababu
wakawa wanapokea simu zake.
Alinigia ikiwa imezimwa.
kila mtu amepata taarifa.
Ilikuwa imezimwa. Wewe ukaiwasha.
Ndio.
Kwa nini umeiwasha?
Siwape taarifa majirani.
Majirani, kwa majirani namba zao huna.
Mimi sina marafiki zake yeye wa karibu.
Kwa hiyo uliiwasha kwa ajili ya kupiga,
Marafiki zake yeye. Kusema ukweli kabisa, Mungu shahidi, niliwasha kwa lengo la kuwapa watu nini?
Taarifa.
Taarifa, kwa sababu toka kapata ajali ya kupatikana tena kuna watu walikuwa wanataka wajue shauku kutoka kwa Gerald kwamba ni kweli kaumia. Kwa hiyo niliwasha kwa lengo hiyo.
na ulivyoiwasha hakuna simu yote ambayo ulikutana nayo.
Kawaida.
Kawaida. Huyu mwanamke wa nguvu, unajua huu mwezi wa tatu kwanza. Umesikia huu mwezi wa wanawake.
Ndio.
Kwanza tumpigie makofi huyu mwanamke. Chuma 1 2 3. Yaani unaelewa nguvu ya mwanamke, lakini hivi unapata ajali afu una mke.
Nimeelewa.
Una mwanamke. Unajisikiaje wewe? Lakini mwanamke yupo kwa ajili ya kukupa hope. Wanawake wote ambao wanatunza wacheza mpira. Unajua wacheza mpira sisi wanatupa furaha.
Sana.
Sisi tunakaa tunawashangilia.
Sana, sana, sana.
Unamtunza mcheza mpira, hali yake unaijua wewe kama huyu anavyojua hali ya mtu wake.
Kapambana huyu, kapambana huyu wewe huyu. Kakutana na visiki vya maneno ya watu, maana sio lazima maneno yawepo. Sasa kwa nini laini ya simu ulibadilisha? Maana kuna watu wengine wanamtafuta wampati.
Afwe bwana.
Mumeo wewe ni handsome boy ujue, ukae ukijua. Yaani kana wanaume wazuri watoke mbele, mumeo anatoka. Alafu pili, mumeo ni mcheza mpira. Kwa hiyo lazima security iwe kubwa. Sababu ya kubadilisha laini ya simu ni nini?
Mbona umejijibu security?
Na
Lazima iwe kubwa.
Sina hivyo?
ni security.
Security lazima iwe kubwa.
Nilimuuliza kwa nini umebadilisha laini ya simu? Kuna watu wengine eti wanamwambia baby pole.
Ah, no.
Eh bwana, hii ni Soka Kijiweni, nipo hapa na shemeji yangu, ila leo niko na mtaalamu maarufu MC George.
Mbona sana?
Ukitaka kumuona huyu ukitaka kumuona ni UTV.
Yeah, Hits Kitani Jumamosi na Jumapili saa 8.
Sisi wote kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Hebu nipe mkasa hasa kilichotokezea mpaka inatokea ile ajali
Safari wakati tunaanza asubuhi nimeamka. Na mimi nilikuwa sina kawaida yani ile ya kuamka mapema, hata wale wapishi siku hiyo walishangaa, yani nilipopata ajali walishangaa. Sababu niliamka asubuhi mapema sana. Nikawa mtu wa kwanza kunywa chai, wakati mimi saa nyingine ndo watu yani wale wa mwisho kabisa ambao gari inataka kuondoka, si ndo tunagombania chai. Siku hiyo nikaamka mapema, nimetoka nikaenda kwenye gari mapema. Nimeingia nimemkuta dereva alikuwa amelalia nani steering.
na kwenda mazoezini.
Amelalia steering hivi, nikamwambia vipi kaka, ulikopo Lindo nini leo? Sababu ni askari naye. Akaniambia hamna. Sikutaka kumhoji tena zaidi. Nikaingia zangu kwenye gari nikakaa.
Tumeenda mazoezini, tumefanya mazoezi. Sasa wakati tunarudi nikopo mimi waga na mtindo waga nikishamaliza mazoezi napiga kwanza mazoezi ya tumbo, afu zeni ndo naenda kwenye gari.
Ukipata mazoezi wenzako wanakuwa wanaondoka ondoka, wewe unaendelea kufanya mazoezi binafsi.
Binafsi. Kwa hiyo nikawa nayapiga yale mazoezi. Nilivyomaliza sasa ile gari ikawa inapigwa honi, yani tumechelewa siku hiyo. Mimi nikawa nimekimbia na viatu vile nikawa nimeingia kwenye gari.
Viatu vya mpira hujavua?
Sijavua. Kwa hiyo nilivyo nani pale nikaenda nikasimama pale mlangoni. Kwa gari ikawa inaenda, ile gari nayo ilikuwa inatembea, balance ya kujishika hivi na hivi inakuwa mtihani, afu nimevaa viatu. Nikaona sehemu ya kujishika hapa mlangoni, ngoja nijishike hapa. Baadaye gari ikawa inatembea, sasa baadaye imeenda ikawa imetembea polepole, nikaenda kwenye kiti changu. Nimeenda kwenye kiti changu, nikabadilisha kabisa, nikawa nimerudi tena kwenye mlangoni.
Pale pale.
Ukarudi mlangoni.
Nikarudi tena mlangoni.
Bwana, siku ya kufanyia ni miti yote uteleza.
Nikarudi mlangoni. Niliporudi mlangoni nikawa naendelea sasa kupiga story na dereva.
Na dereva.
Na watu wengine waliokuwa pale, kuna walimu kina Mketo, kina Yondani walikuwa pale, napiga story sasa. Sasa baada ya kuendelea kupiga story, yani Jimmy Doji, Jimmy nani, Jimmy Shoji akawa amenipigia kelele kule, oya kuna kule maana wanalima miwa kule. Tukinani bwana saa 6 hii bwana njaa inatuuma, tafune hata vimiwa. Ukiona wafanyakazi wale. Maana ndo tabia yetu waga tunawaombaga. Sasa baadaye gari ikawa inavyotembea tukaona wafanyakazi pembeni. Sasa mimi sikuwa na wazo, nilikuwa nimegeukia hivi, gari inaenda hivi. Wakawa wamenipigia kina Jimmy Joji wakawa wamenipigia nani, bwana miwa hii hapo hiyo, waambie wafanyakazi hao. Sasa nikawa yani lengo lilikopo nani, nikawa namwambia dereva sasa wanataka miwa. Sasa nimekaa sina habari, zinaendelea na story, ndo naona gari inaenda pembeni. Sasa nikawa najua dereva anaipaki sasa ili tuchukue miwa.
Mpate miwa.
Sina ile napiga story, nakuja kuangalia hivi, namuona dereva kaachia ustelingi akawa anajipepea hivi. Sasa sijui joto lilimpanda, sijui pressure.
Gari inatembea au?
Sasa nikawa nimepigwa na butwa hivi.
Na inatembea katika spidi.
Yani spidi hakuwa na spidi sana. Ikawa inahama sasa njia. Kwa sababu sikaachia ustelingi.
Kavua shati?
Hakuvua shati, alikuwa na mashati mawili, lingine Akawa anajipepea.
Okay.
Nikawa nimebaki na mshangaa. Ile butwa sasa ile ndio ikawa imenichukua mimi. Nimekaa na mshangaa hivi. Na kuja kugeuka sasa gari imeshaingia kwenye matuta inadunda dunda hivi.
Ishapoteza mwelekeo.
Inaingia kwenye matuta inadunda dunda. Nikawa natafuta sasa sehemu za kujishika yani. Gari na nani, watu wote sasa wameshaanza kuona gari hapa tuna.
Ishakuwa tafrani.
Sasa Na roho yake.
Kwa kila mtu sasa anahangaika na roho yake.
Sasa mimi katika kunani vile mara kwanza nikawa nimejisave, ndikopo mara kwenye kioo cha mbele kile, kwa sababu nipo kwa hivi naangalia mbele tu hivi. Yeye dereva yuko kwa hapa. Nikaeka mkono hivi kwenye nani, afu nikashika ile nani ya mlango, nikajinyanyua hivi juu. Kwa sababu nisingejinyanyua ile nani ilikuwa inanikata kiuno.
Ibare.
Kwa sababu nikajinyanyua hivi sasa kati nachelewa ndo nikawa nimebanwa mguu huku.
Kwa mguu kanasa.
Kwa nasa. Pap. Umenasa, ile gari bado haijatulia vizuri, imeenda imegonga hivi afu ikawa yale mabati sasa yakafyatuka hivi ndo akaja akachoma huko.
Kwenye paja.
Kwenye paja ndo nikarudi chini.
Kwa mguu nasa ni wa kushoto.
Wa kushoto.
Wa huku ushawahi Lakini yale mabati yamekuja.
kunyanyua. Yamekuja kunichoma. Sasa alivyonichoma vile ndo nikawa yani kwa sababu mwili ulikuwa kwenye, nimetoka kufanya mazoezi, nikaa sielewi kitu chochote, nikaa nimetulia.
Kama vile una ganzi.
Nimetulia tu. Yaani watu wote wanakimbia kwenye gari huko chini, mimi nipo nimetulia tu hivi, nimebanwa hapa.
Huyu alikaa kwenye mlango, imekwenda ikamminya kwenye mlango.
Ikapiga kwenye mti.
Haijapinduka gari.
Ikapiga kwenye mti.
Ikapiga kwenye mti.
Yani gari imegonga mti.
Pale pale nilipokuwa mimi nilienda kubandika.
Kwa hiyo imemchukua ikamkusanya
Aha. Okay, hapo nishakuelewa. Sawa sawa.
Sababu katika zile wakati mpaka nimeanza kujisave na nani hivi nanyanyuka juu, nilivyogeuka hivi naona mti nyuma, ndo nikajinyanyua hivi.
Kwa hiyo gari zima watoto washakimbia, umebaki peke yako.
Baada ya kugonga sasa limesimama limetulia.
Na bado akili zishakujia sijaja.
Bado yani nipo tu nimetulia hivi.
Umeshukura butwa.
Nimekaa tu. Sasa baadaye mishemishe zile za kunitoa Imekuja gari ya kwanza, sijui wenyewe wanavyodai, ikavuta ikashindwa.
Angalia sehemu sijojo. Huyu sikaminywa. Hatuna chombo cha uokoaji wa haraka wa kufanya hivi ili huyu atoke.
Huyu bwana apate
Sikiliza, alikaa muda gani? Ameganda kwa muda gani? Ikaja gari ya kwanza.
Ikaja gari ya kwanza ikawa imefeli. Sasa pale tukawa wanawasiliana ili ije gari ambayo inaweza ikavuta pale. Muda huo nimeshakaa.
Winji hapo winji.
Nimekaa muda kama nusu saa hivi. Damu zinanivuja. Sasa imekuja nani pale yule mama, kuna mama mmoja akawa anapita. Yule sasa ndo alikuja kuninani, kama kunizindua.
Yule mama ndo kaja kukutia fahamu. Mpita njia.
Yani mpita njia tu. Ananiambia yupo kwa mbele sasa gari si imeshanasa huko. Kioo chote kimepasuka. Ananiambia pole mwanangu, watakutoa. Ndio najiangalia sasa, kumbe
Ndio unajiangalia, kumbe mimi nimenasa.
mimi nimeumia kumbe. Ndio nikaanza sasa kupiga mikelele.
Ndio maumivu ukaanza kupata sasa.
Ndio nikaanza kupata sasa maumivu.
Wakati huo wachezaji wengine wameshakimbia.
Wameshakimbia.
Wamepita dirishani.
Wameshakimbia wapo.
Mimi nipo na gari tu hapo kwa sababu kuna milango mingine emergency kule ile gari. Gari sasa inafanya inaonekana maji yalienda kurukia kwenye rejeta, sijui wenyewe wanavyosema.
Lazima rejeta ipasuke.
Kwa Dereva kashashuka muda mrefu tu.
Hapo driver kakimbia.
Ulikuwa unataka kunyanyuka kuondoka?
Nilikuwa nataka
Lakini unaona uondoki.
Baada ya sasa watu kuna baadhi pale alirudi Huseni, Mudi Katoto, sijui na nani wengine wale sikuwajua kwa sababu nipo chini, wenyewe wamekaa juu yangu. Wanahangaika kunivuta.